Baada ya kupata watoto watatu waliosemekana wamelawitiwa pamoja na huyo mtuhumiwa, tulizalisha taarifa ambayo ilibaini kwamba jumla ya watoto ambao walikuwa wamelawitiwa na huyu mtuhumiwa ni 19, ukiacha wale watatu wa awali. Lakini baada ya kumhoji mtuhumiwa alieleza kwamba ameanza kufanya matukio ya kulawiti wenzake tangu mwaka 2019, na alielezea eneo la tukio alikuwa anatumia kulawitia wenzake ni eneo la Pagala ambalo liko jirani na nyumbani kwao. Lakini hao watoto wenzie walikuwa wanakwenda pale kuangalia TV nyumbani pale, lakini pia yeye alikuwa na uwezo wa kupata fedha kutoka kwa bibi yake anaitwa Sauda Mohamed, miaka 57, Muhehe, anaishi naye eneo la huko Kihesa Kilolo B. Kwa alikuwa anaweza kupata fedha, anawapa wenzie kwa kununua, ananunua pipi, ananunua biskuti, ananunua juisi, kwa anaanzia hapo kwa rubuni, na baada ya hapo anapeleka kwenye eneo la tukio la Pagala lile na kuwalawiti. Lakini pia tulifanya uchunguzi kupitia kwa madaktari na kubaini kweli kwamba wale watoto wote walikuwa wameingiliwa, kwa maana kulawitiwa. Kwa hiyo zilifunguliwa kesi kwa idadi hiyo 19, lakini 8 zimekamilika kwa maana hatua kwenda.